Sema
Ameacha mke ama watoto au atapokea mara ngapi?
au shamba, Mara 100.
Si ya kwamba alikuwa navyo aongezewe, alikuwa navyo na akawacha kwa sababu ya imani. Kwa hivyo
Sasa swali la pili ni kuna hii verse imeandikwa kwa Bible kuhusu Yesu amesema ati happy are the poor. Hii mimi verse nayo huanga inanichanganya kabisa.
Heri maskini maana wataurithi uzima. Sasa maskini wanaozungumziwa pale sio maskini wa utajiri ama maskini wa kukosa pesa, ni maskini wa kiroho. Ni poor katika mambo ya spirituality, ni maskini wa kiroho. Maana wakiwa na hiyo umaskini, Kristo atawatajirisha watoke katika hali ya kuwa maskini wa kiroho wakuwe matajiri wa kiroho. Hiyo inamaanisha hivyo, si ati matajiri wakikosa pesa, hapana. Sasa hii Mungu anapatia watu wake kulingana na vile ambavyo amekusudia. Anaweza kukubariki na gari, anaweza kukubariki na pesa, yeye mwenyewe anatufundisha ya kwamba tumtegemee yeye, tusitegemee akili zetu na ujanja ama shetani. Hiyo ndio kitu ambacho tunahitajika tuweze kukifanya. Maana kuna wengi leo wametegemea mpaka shetani, wamejoin Freemason, wengine wamefanya vitu za ajabu. Haifai kuwa hivyo. Mungu ametuweka kwa darasa la kumtegemea yeye. Tuwe navyo, tusiwe navyo, tunafaa tumtumikie Mungu. Iko hivyo.
Sasa swali la mwisho ni kuhusu Genesis, hiyo verse ya Cain na Abel. Inasema ati vile Cain aliua Abel, si ndio?
Naam.
Sasa Mungu akamtoa kwa hiyo shamba, nikamwambia wewe enda kwa wapi msitu.
Naam.
Na sasa ni imekaa alama kwa forehead yako, si ndio?
Nitaweka alama.
So mtu atakuua Atalaniwa.
atalaniwa.
So Okay, sasa imeandikwa the first man wa Adam and Eve, si ndio?
Naam.
Tena kaza Cain na Abel, si ndio? Sasa hiyo verse imeandikwa ati mtu yote mwenye atakuua ne atalaniwa. So okay, so watu wengine wametoka wapi wengine?
Sasa si tukisoma kwanza Genesis, Mungu alisema wacha niumbe mwanadamu aijaze dunia.
Aijaze dunia.
Na katika kujaza dunia tunaona Mungu anaumba Adamu na Hawa. Kwa hivyo hao ndio walifaa wajaze dunia. Hakuna mahali pengine watu wangetoka. Sasa Mungu anapomfukuza Cain haimaanishi atauawa hiyo immediately ama kuna watu wanafaa wamuue immediately, hapana. Kizazi cha Cain ndio kilianza kueneza mambo ambayo ni ya uongo. Seti akamzaa Enoshe, hapo ndio watu wakaanza kuitia jina la Mungu. Kwa hivyo kizazi cha Enoshe cha Cain kilikuwa kimeenea kule, na pia kizazi cha ahadi, yani replacement ya Abel, kikawa pia kimefaulu kuzaliwa. Ndio unaposikia pia kwenye Mwanzo 6 tunaambiwa wana wa Mungu wakaingiana na wana wa ulimwengu. Wana wa Mungu ni kizazi cha Seti kupitia Enoch. Wana wa ulimwengu ni kizazi cha Kain. Kwa hivyo iko tu hivyo. Ni hawa watu wa Adam, maana Adam alizaa watoto wengine, nao ndio wanafaa wajaze dunia. Lakini sharti ilikuwa ni kwamba asimuoe, mwenye tamuoa atalaniwa. Ilikuwa hivyo.
Okay, so inamaanisha vile Kain alitoka kwa hiyo familia kina Abel, si ndio? Ndio kaenda, si ndio? Si alioa bibi. So bibi ni
Alioa tu sister yake.
Oh, sawa.
Alienda na sister yake wakaishi.
Lakini imeandikwa kwa Bible. Okay, yani kama bado mtu wa Adamu mmoja hafai kulala pamoja.
Sasa Mwanzo si Mungu amesema, ukisoma Mwanzo anasema watu wawili wajaze nini?
Dunia.
Sasa walikuwa wanajazaje dunia hawa wawili? Si ni hao tu ndio wataoana hao.
So,
Sasa Mwanzo ilikuwa hivyo. Hata kama dhambi haingeingia bado tungekuwa tunaoana na sister zetu. Lakini baada ya dhambi kuingia ndio Mungu akatenganisha, akasema sasa, na pia makabila yakawa yametokea baada ya yule mnara ya Nimrod. Kwa hivyo Mungu akaona ni vizuri hii kabila lioane hivi na hivi. Kwenye Kumbukumbu la Torati akaweka mipaka, akasema sasa haitakuwa kama nilivyosema mwanzo. Kwa hivyo ni marufuku kuoa sister yako, lakini mwanzo ilikuwa hivyo. Lakini bado hata ukioa huyo Mnandi na wewe ni Mkamba, bado huyo ni sister yako, si ni mwanadamu? Ni kabila tu. Haya, barikiwa. Haya, kwa sababu ya muda kuna swali? Haya, kuja basi. Haya, uliza haraka basi tuone mahali tutafungia. Haya, uliza. Kuja hapa mzee, huyu akimaliza unakaa.
Kwa majina anaitwa James.
Swali lako?
Swali langu ni hili. Katika kitabu cha Mwanzo tunaona ya kwamba Adamu na Eve, ambapo Mungu aliumba Adamu na baadaye akamuumbia Hawa.
Naam.
Sasa swali yangu ni hili. Hawa tunaona ya kwamba kuna wakati Hawa alienda akachuna ile tunda Mungu aliwakataza.
Kabisa.
Na hilo tunda akaleta wakakula Na mumewe.
na mumewe.
So nikasoma nikaona ya kwamba walikuja wakanini, wakajikuta wako uji.
Kabisa.
So swali langu ni hili. So walikuwa wanaishi wakiwa uji kwa sababu hiyo ndio ni kwenda chini inasema ati Mungu akaua sijui mnyama.
Oh, sasa ilikuwa hivi. Walikuwa wamefunikwa na utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu ndio ulikuwa mavazi yao. Lakini baada ya kukula tunda utukufu huo kaondoka. Kwa hivyo vazi la haki la utukufu wa Mungu likaondoka, ndio unaona wakajiona uchi. Hata mpaka leo ukitembea bila nguo hautakuwa comfortable, maana una utukufu wa Mungu.
So
lakini utukufu wa Mungu kukufunika hata hutajua kama uko uchi.
So walikuwa uji.
Walikuwa, utukufu wa Mungu ndio ulikuwa vazi lao hiyo kipindi.
Oh. So haya.
Swali la pili.
Swali la pili ni hili. Tunaona ya kwamba tumeona Hawa na Adamu wamefanya dhambi. Na pia wakahukumiwa kulingana na nini, na dhambi venye walifanya.
Kabisa.
So kuna hii so mimi najiuliza na kama si wamekula, hawa wamekula na Adamu. So wakati Mungu alikuja kuuliza wakaanza kusema ni huyu ni huyu, kurushiana. So ingewepo hawangesema ati ni huyu na huyu na warekebisha waseme tumekosea. So Mungu angewasamea kungekuwa na hiyo adhabu ama kungeenda aje?
Sasa hiyo unajua hiyo ni mawazo ya Mungu hiyo, wakati Mungu ndiye angejua. Mimi siwezi jua sasa. Mungu ndiye angejua vile angewafanyia. Sasa hiyo ni siri ya Mungu, angejua vile angewafanyia. Barikiwa. Aya, uliza swali la mwisho mzee ili tuweze kumalizia hapo. Kaa tu chini. Hiyo ni kiti yako hiyo. Keti tu usiogope.
Niko sawa.
Keti tu mzee. Kwani hiyo kiti iko na miba? Ama ndio kusimama?
Niko sawa.
Haya, uliza swali.
Swali ninauliza ni kuhusu mahali ulisema ya kwamba Mungu ni mmoja. Lakini kwa maoni yangu nikisoma Biblia naona Mungu ni mmoja, lakini ukirudi unamuongezea Mwana na Roho Mtakatifu.
Andiko gani?
Sasa ndio hiyo nataka kuuliza. Hawa Mungu Mungu ni mmoja, lakini wanafanya kazi wakiwa na hao wengine wawili ambaye ni
Kwa hivyo Mungu ni wangapi kwa mujibu wako?
Roho Mtakatifu na Yesu Kristo.
Sasa
sababu ukisoma Biblia unasoma Yohana 1:1, Yohana ya wa kwanza, anasema in the beginning there was a word, was with and
there was word, and the word God, the word was God.
Huyo ni Yesu Alikuwa Mungu akiumba dunia.
kabisa. Mungu
Yesu alikuwako.
Hiyo tunakubali.
Haya. Yesu mwenyewe katika kitabu cha Mathayo, isipokuwa ni vile sijaweka hizi mafungu kwa kichwa, kama ningekuja kesho ningekuja na mafungu nikiongea nasema nimeongea kutoka mahali fulani. Yesu alisema muombe hivi kwa jina la Baba, na Mwana na Roho Mtakatifu.
la Mwana, Alisema tuombe hivyo.
Ala?
Sasa tufanye hivi. Enda ufanye research kwa hiyo maandiko alafu tuletee kesho.
Hiyo ndio nataka kuja nayo.
Sasa uende.
Alafu Yesu mwenyewe akasema mimi ndio njia,
kweli na uzima.
Na uzima.
Unaona, unanipata?
Kabisa.
So hapo ukiangalia utaona ya kwamba huyu Yesu na Mungu na Roho Mtakatifu wote wanafanya kazi moja.
Sasa si uende ujipange kesho, alafu kuje tupatane hapa kwa hayo maandiko tuweze kufundisha hiyo topic vizuri.
Asante.
Naonaje?
Nitakuja
Utakuja saa ngapi?
Masaa kama jioni hivi saa 10.
Maana sitaki kujadili na wewe na umesahau maandiko, nitakuwa na kuonea. Kwa hivyo nakupatia tu muda uende ufanye review, alafu kuje nayo kesho.
nikuje na hiyo
Sio iko sawa?
Nitakuja nayo.
Haya. Kwa sababu ya muda ningependa tuweze kuomba, tuweze kumalizia hapo ili tuende kupumzika, alafu kesho tutarudi hapa hapa. Na mzee wetu ameahidi pia atakuja na maandiko. Kujeni naye. Tuendelee kujifundisha, tuamini na tuombe. Baba wetu tupendaye, upewe sifa na utukufu, kwa maana umetupatia muda ambao tumejifundisha mambo mengi. Tumeendelea kujifundisha hata na siku ya kesho ukitupatia muda tena. Tulinde tunapoondoka, tulinde barabarani. Tusamee makosa yetu, tuoshe kupitia kwa damu ya mwana Yesu Kristo. Kuwa na kila mmoja wetu kulingana na ujumbe ambao umesikika, wapatie uelewa wa undani. Waelekeze watoto wako ili waweze kupata uzima wa milele baada ya kujua ukweli. Kuna wengi wamesimama ambao wanahitaji kazi, Mungu wabariki, waone, wafungulie njia. Kuna wengine wanahitaji kupata uponyaji, Mungu aonekanie. Wewe ndio Mungu wetu, tunaweka tegemeo letu kwako, na utuongoze na mapenzi yako yatendeke kwetu kama upendavyo, kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amina.
Amina. Muwe na usiku mwema, tupatane tena kesho Mungu akitujalia. Amina.